يا ذا الأسماء الحسنى.
Lazima tuwe na wakati mchana na usiku tuangalie mabadiliko yaliyoko katika miji yetu, tujiulize, mbona hawa wana mabadiliko sisi hatuna? Mbona hawa wana maendeleo sisi hatuna? Mbona hawa wamefika pale sisi hatuna? Hili ndilo linalotakikana na Mwenyezi Mungu amelitaja, ndio faida ya kupatikana mchana na usiku. Liman arada ayadhakara, yule anayetaka kutambua, kukumbuka, kusoma, asome hiki kitabu cha ulimwengu, nacho ni kitabu cha usiku na mchana. Wako wapi Waislamu wanaosoma? Na hii ni aya ya Qur'an, wanaosoma ulimwengu. Ni wapi ambao mtu atakaa apate ibra katika maisha yake kwa kuliona lengine linalofanyika? Bali shetani anakuja kutuchezea, kutuambia haya ni yao. Ni yapi ambao ni yao? Na kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, kila kitu kiliyoko ardhini na mbinguni ni cha Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vya Allah ndio vyetu sisi, lakini tumeshindwa kusoma, tumeshinda kusoma ulimwengu. Kinyume chake imebaki hatuna lengine ila ni kuchukiana sisi kwa sisi, kuharibiana kwa sababu hatutaki kusoma. La pili katika faida ya kujua usiku na mchana, au arada shukura, huu usiku na mchana utufundishe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hufanyi kitu utashukuru nini? Liman arada an yadhakkar, faida ya kuwekewa mchana na usiku ili wafaidike nayo wale wanataka kusoma. Huku kuingiliwa mchana na usiku ni kwa ajili ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya kumkumbuka Allah na kumtaja, ni kwa ajili ya kuisoma, kusoma, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Leo katika maisha unaoishi, siku zinavyokuja za mchana na usiku, hali hizi mbili unaziona ni hali za kawaida tu, lakini waonaje lau ungekuwa ule usiku ukiingia sarmadan, ungeendelea moja kwa moja, ingekuwa watu hawawezi kulala, na natija kila mmoja anakubali kielimu kwamba kichwa hiki kikosa kupumzika, akikosa mwanadamu jambo la usingizi, basi wazimu uko tayari. Lau ingekuwa ni mchana moja kwa moja, ingekuwa watu hawawezi kulala, na kutoshindwa kulala vizuri, akili zao hazingefanya vizuri. Hivyo hivyo, lau ungekuwa ni usiku moja kwa moja, watu wengi wangepofoka macho wakawa ni vipofu, kwa sababu haupati mwangaza wa kudumu ambao ni mwangaza. Afya zao zingedorora na neema ya chakula pia ingekosekana, kwa kuwa ni usiku wa kuendelea, kwa sababu twajua jua lina kazi gani katika maisha ya mwanadamu. Alhamdulillahi muqaddirul aqdar wa mukawwiru nahari ala al-layli wa mukawwiru al-layli ala an-nahar. Subhanahu wa ta'ala min ilahin azim yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ikhtara lana min ayami dahrina ma nata'arradu fihi linasaimi rahmatihi wa azaimi maghfiratihi fi mawasimin fadila yakhlufu ba'daha ba'da linatuba ilayhi wa nastaghfirah wa nadhkura ala'ahu fanashkurah wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wassalatu wassalamu ala imamil abidin sayyididh dhakirina ash-shakirin alladhi 'allama al-alamin kayfa yardawna mawlahum wa yudhalliluna dunyahum lita'miri ukhrahum fayagnimuna ad-dina wad-dunya ma'a. Innaha mawasimun tatakarrar kulla 'am liman arada an yadhakkara aw arada shukura. As'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yarda. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo insha Allah twazungumzia Neema ambazo ameturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, lakini twaizungumzia neema moja, nayo ni neema ya kubadilika siku na kubadilika miezi na kubadilika miaka. Neema hii ambayo kwa kuwa kila siku uko duniani wabadilisha, leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, mwanadamu haioni ni neema hii wala haitambui ina kazi gani. Lakini Qur'ani imetuelezea yale mabadiliko ya mchana na usiku. Kuna masomo muhimu mawili. Lazima unapojiona umeingiliwa na asubuhi, basi ujiulize nafaidika nini na nini na mchana, na usiku una kazi gani unaokufaidisha nayo? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo hakutuumba sisi bure, ma khalaqna abatha, vile vile hakutuumbia vitu bure. Kila kilichoumbwa kina faida yake na kina natija yake katika maisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu vingi ulimwenguni, na yeye ndiye anaumba vile anavyotaka, kama anavyosema yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anaumba anachotaka na anachagua kile anachotaka yeye ndiyo kinakuwa. Katika kuumba kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mchana na usiku. Wewe kama Muislamu au sisi kama Waislamu twafaidika na nini kule kuwa tuna mchana na usiku? Allah atuambia katika Suratul Furqan aya ya 62, huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alijalia mchana na usiku uwe badali ya mwingine, kila mmoja ampisha mwenzake. Liman arada an yadhakkar, faida ya kuwekewa mchana na usiku ili wafaidike nayo wale wanataka kusoma. Huku kuingiliwa mchana na usiku ni kwa ajili ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa ajili ya kumkumbuka Allah na kumtaja, ni kwa ajili ya kuisoma, kusoma, kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika maisha unaoishi, siku zinavyokuja za mchana na usiku, hali hizi mbili unaziona ni hali za kawaida tu, lakini waonaje lau ungekuwa ule usiku ukiingia sarmadan, ungeendelea moja kwa moja, ingekuwa watu hawawezi kulala, na natija kila mmoja anakubali kielimu kwamba kichwa hiki kikosa kupumzika, akikosa mwanadamu jambo la usingizi, basi wazimu uko tayari. Lau ingekuwa ni mchana moja kwa moja, ingekuwa watu hawawezi kulala, na kutoshindwa kulala vizuri, akili zao hazingefanya vizuri. Hivyo hivyo lau ungekuwa ni usiku moja kwa moja, watu wengi wangepofoka macho wakawa ni vipofu, kwa sababu haupati mwangaza wa kudumu ambao ni mwangaza. Afya zao zingedorora na neema ya chakula pia ingekosekana, kwa kuwa ni usiku wa kuendelea, kwa sababu twajua jua lina kazi gani katika maisha ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea vitu hivi viwili, kila vikibadilika vinaleta mabadiliko yake. Katika somo moja kwa mwanadamu ni mwanadamu ajue hili umbile la ulimwengu na kilichoko ulimwenguni kimebadilika, kinabadilika. Je, mimi na wewe tuko tayari kubadilika? Haiwezekani mtu kuishi katika hali moja, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha vitu vyote vingekuwa katika hali moja vingekuwa havina faida. Ule mwezi tunavyojua, lau ingekuwa haubadiliki ukawa mdogo, ukawa ni mwezi wa mwandamo, ukawa ni mwezi wa kukamilika, basi hakuna angeinua macho kuangalia mwezi, maanake ingekuwa hali ni moja. Lakini kule kuwa kuna mabadiliko kwa mwezi, ndiyo mwezi haumchokeshi mtu kila leo ataka kujua tarehe ngapi, kwa sababu kila tarehe una mambo yake. Hivi wewe mwanadamu vile vile ni lazima ubadilike, ubadilike, nafsi yako itoke pale ilipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumba wewe mwanadamu na akakuletea kila kitu, lakini akalitaka kwako jambo moja tu, liman arada an yadhakkar, umkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ujijue pale ulipokuwa. Mwaka huu nilifunga Ramadhani mwaka jana, mpaka yaja Ramadhani mimi nimebadilika vipi? Ni yapi mazuri ambayo yamepatikana mwaka huu? Ni yapi mabaya ambayo niko nayo, ili nianze mwaka mpya niweze kuondoka pabaya niende pazuri. Haya ndiyo muhimu. Kama usiku ukija unakuja na nyota na mwezi, mchana ukija unakuja na jua, wewe mbona huleti kitu kila siku? Jiulize kwamba nimepiga hatua gani katika ulimwengu wangu wa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hizi hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea siku na mabadiliko yake. Moja ni faida ya kukufanya wewe usichoke kubadilika. Swala ni ile ile, unamswalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akakuwekea kipindi cha alfajiri na rakaa zake mbili. Dhuhuri akaiweka vingine, rakaa nne kimya, alasiri kimya, magharibi rakaa tatu. Zote hivi vipindi na ibada unaofanya ni ile ile, ni kufundishwa wewe kubadilika. Kuna dharura Waislamu katika hizi ibada tunazozifanya. Ramadhani inakuja, huwezi kufunga mwezi wa Rajab ukasema nitafunga Rajab kwa sababu Ramadhani mimi nitaka nipumzike au ndio nitaka kuoa. La, umewekewa mwezi wa Ramadhani ni wa kufunga, mwezi mwingine una kazi yake. Alhajju ashhurun ma'lumat, ni wakati wa kwenda haji, hii mengine na hivi. Yote ni Allah kukufanyia, kwa sababu kila ukizifanya ibada kwa mabadiliko yake hurudi ikawa ibada ile ni mpya kwako. Hivi jiulize, maisha yako umeyaekea mabadiliko gani? Ndugu zangu Waislamu, huku kubadilika kwa maisha ndilo jambo ambalo amelitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kiasi mtu anavyofanya kitu bila ya kubadilika hukihisi kitu kile ni mazoea, na anapokifanya kwa mazoea basi huwa yuwafanya kawaida tu, formality, lakini haimuongezei chochote katika maisha yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia mabadiliko katika mwili wako, waman nu'ammirhu nunakishu fil khalq, mpaka umbile lako labadilishwa kila leo. Ulivyokuwa miaka 10 sivyo ambavyo uko wewe leo. Kwa nini mwili ubadilike, fikra zako zisibadilike? Kwa nini ubadilike mwili wako, imani yako isibadilike? Kwa nini ubadilike mwili wako, akhlaki zako na tabia zako zisibadilike? Ni lazima kumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mabadiliko yako ndiyo anayasubiri kuyaona yatakuwa nini. Inna Allaha yabsutu yadahu bil-layli liyatuba limusii an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba limusii al-layli. Allah mchana usiku ananyosha mikono yake kupokea toba yako kwa dhambi ulizozifanya mchana. Kwa hivyo kama mchana umeharibu, usiku tengeneza. Kama jana uliharibu, leo tengeneza. Huku ndio kufaulu kwa mwanadamu. Isiwe utaishi katika hali moja tu, utakuwa wewe ni mfano hata maji yatakaokaa pale bila ya kutembea, baada ya wiki moja yatatoa harufu mbaya. Lakini yale maji yenye kupita basi ndiyo yatakuwa safi na hayatabakisha harufu. Ni kwamba mwanadamu kila mara wewe uwe utabadilika, na huwezi kubadilika ila kujiuliza maswali wewe mwenyewe, ila wewe mwenyewe kujifuatilia. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu alayhi, jifanyieni hisabu kama vile unavyofanya biashara. Ukifunga biashara yako bila shaka wakaa na ukaangalia, nimeuza nini, nimefaidika nini, nimepata hasara wapi. Hivi hivi jiulize, kila siku ikibadilika, wewe waenda ni nusu kila sehemu ya wakati ikienda, kila siku ikipotea, na sehemu ya umri wako unakwenda. Jiulize, mimi naenda wapi? Tusibaki kusherehekea Ramadhani inakuja, lakini unaposema Ramadhani iko karibu, ina maana umemaliza mwaka mmoja wewe, na kama umemaliza mwaka umepunguza umri wako mwaka mmoja. La kusikitisha ni kwamba hujijui utaondoka lini. Basi isiwe ni ada, kama ulivyofunga mwaka jana ndivyo utakavyofunga mwaka huu, itakuwa ni hasara kubwa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu katika kuviumba viumbe vyote ulimwenguni amevifanya viumbe vitambue kwamba kuna ubora wa vitu vingine kuliko vingine. Sehemu Allah amezifanya sehemu nyingine kuwa ni bora kuliko nyingine. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la tushaddu rihalu illa lithalathati masajid, haifungwi safari ila kwa misikiti mitatu. Kwa nini hii misikiti mitatu ina ubora kuliko misikiti yote ulimwenguni? Unaposwali Masjidul Haram una swala moja ni kama uloswali 100,000 msikiti mwingine. Unaposwali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala moja ni kama uloswali swala 1000 kwengine. Unaposwali katika msikiti wa Baitul Maqdis swala moja hii inakuwa ni kama uloswali swala 500 sehemu nyingine. Angalia kwa nini misikiti imekuwa na yote ni nyumba za Mwenyezi Mungu, wa anna almasajida lillah, lakini Mwenyezi Mungu katika viumbe ameweka ubora wa sehemu. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akauweka ubora wa miezi, akajalia katika Ramadhan ni mwezi bora kuliko miezi yote, kwa sababu ndani yake katika mwezi wa Ramadhan kuna usiku mmoja khairun min alfi shahr. Usiku mmoja tu ni bora kuliko miezi 1000. Ina maana ni kama miaka 83 lau itakupata kwenye kheri usiku huu na wewe uko ndani ya Ramadhani. Akautukuza mwezi wa Ramadhani. Sasa kumbuka, ikiwa hizi jamaati, vitu ambavyo ni non-living things, zina ubora vingine kuliko vingine, hata wewe mwanadamu wataka kila leo umshinde mwenzako. Kuna wanadamu Mwenyezi Mungu akawafanya ni bora kuliko wengine. Ubora si ubora kuwa yeye kwa ajili ya kabila lake wala ya rangi yake wala ya nchi yake, lakini inna akramakum inda Allahi atqakum. Akawafanya wale watakaomcha Mungu Allah zaidi, watakaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi, watakuwa hao ni bora kuliko wengine. Kwa hivyo kama ambavyo misikiti twatamani sisi uende ukaswali haram ili kuutambua ni msikiti bora, tamani nawe uwe mwanadamu bora. Usiishi tu hivi vile ulivyo ni hivyo hivyo. La, wewe sio shimo la choo. Wewe ni mwanadamu mtukufu, unatakikana ubadilike, na Mwenyezi Mungu akakupa sababu nyingi za kubadilika, za kuwa mtu bora. Moja wapo ni kule kukujalia uko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mumekuwa umma bora kwa sababu nyinyi mnaamrishana mema, mnakatazana mabaya, watuuminuna billah, nyinyi mkajaliwa ni umma bora. Jiulize lile lengo liloletwa ulimwenguni kuwa ni umma wa mwisho ili niwe umma bora. Je, wewe ni katika umma bora? Ungeonaje wazazi wako wangekuozesha binti mzuri mwenye tabia mzuri, lakini wewe ulipooa ukifika nyumbani ukawa ujiuliza, mimi ninadhalilishwa, mmeozeshwa nini? Sitaki kuoa. Watu wote wangekuwa wakuona wewe ni mpumbavu. Lakini jiulize wewe, Mwenyezi Mungu amekuweka katika umma bora, unazo sifa bora. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala nnas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah amewajalia nyinyi ni umma bora. Kwa hivyo tafuta sababu za kuwa bora, kwa sababu kule kukuleta katika umma huu, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuonyesha nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyama, kule kuwa ni umma wa mwisho, daraja yako ulionayo, umekuja mwisho, lakini siku ya kiyama utakuwa ndio umma wa kwanza. Sasa swali ni kwamba ikiwa utakuwa ni umma wa kwanza siku ya kiyama, ina maana hisabu yako itakuwa ni ya kwanza. Waonaje waone wenzako wenda kwenye Jannatul Firdaus na wewe waambiwa wamtazul yawma ayyuhal mujrimun? Wenzako wenda kulia, wewe wapelekwa kushoto, walekezwa. Ukiuona ule moto wa Jahannam namna ulivyomkali, Mwenyezi Mungu asema innaha ladha nazaatun lishawa. Moto wa Jahannam hauhitaji adhabu yake mpaka uingie. Moto wa Jahannam ukiukabili, nyama yako ya uso iko ndani. Adhana Allahu minha. Wewe hujaingia kule kuukabili, kuuona ule moto, ukiukaribia hizi nyama zote zitadondoka kwa hali moto huu ulivyo mkali. Sasa lipi linalokufanya?
Fursa umepewa ya mchana na usiku, mabadiliko haya Allah subhanahu wa ta'ala ataka ubadilike, na hakuna lingine ila ni taqwa Allah. Taqwa Allah ambao labda wengine wameifinya sana na kuibana taqwa Allah ni nini, lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoieleza taqwa Allah ni nini. Wanavioni kila mmoja ameleta tafsiri yake. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameeleza tafsiri ya takwa, lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoifungulia mlango mpana takwa Allah. Asema almuslim akhul muslim la yadhlimhu wala yakhdhulhu, Muislamu ni Muislamu, ni ndugu yake Muislamu, hamdhulumu wala hamfanyi mnyonge. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kueleza sifa hizi za Waislamu. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fala tahasadu wala tabaghadhu, musihusudiane, musichukiane, wala tadabaru, wala musiendeane kinyume, wala yabi ba'dukum bibai'i ba'd, wala usiwe utafanya biashara yako kwa kumwangusha mwingine. Tuna maduka sisi wawili, kila mmoja asubuhi hutuma mtumishi wake kuuliza, hebu kaulizie sukari ya uza ngapi yule, 500. Wewe robo ya sukari wateremsha bei, ili alafu ukisema baada ya mwezi atafunga tu huyo. Mtume asema hakuna haja hiyo ya watu kufilisishiana ili ndio waendelee. La, mukitaka kutajirika kuweni na kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mufanye nini basi? Ni vipi kufanya biashara kitakwa? Subhanallah, leo fikra hii imechukuliwa na wasokuwa waumini. Leo waweza kukusanyika wasokuwa waumini watu 30 wakafungua biashara moja, wakaifungua biashara ile kwa pamoja, na biashara iliyokuwa haiendi mtaani, wewe wauza sukari, yule auza sukari, yule auza sukari, lakini wakashirikiana wakatengeneza duka kubwa, jina tu wakalibadilisha ni supermarket. Ukiangalia ile supermarket ni ina share karibu ya watu 100, lakini hata wewe mwenye kiduka chako cha sukari na unga umwambia mkeo, Jumapili hii tutakwenda kutembea supermarket. Kwa nini? Imewekwa kwa mpango wa kukuvutia, imewekwa kwa hali ambayo hata wewe waona raha. Ukienda pale utanunua kila kitu, vitu vya kupikia viko, utanunua vyombo vya nyumbani, kila kitu unachotaka kimewekwa pale. Umehifadhi wakati wako, umesalimisha, yani uko kwenye amani. Kwa nini? Itakubidi hata wewe ambaye walia sukari haitoki utaenda kuinunua kule uiache kwako dukani kwako. Kwa nini? Waliweza kushirikiana. Wakunu ibadallahi ikhwana. Katika Mtume kuieleza takwa asema msidhulumiane, msitiliane filisi, msiangushiane bei. Kikwetu mambo ya takwa na mambo ya bei ni wapi na wapi? Wewe takwa ni Allahu Akbar na shingo kwenye bega ndio takwa. Ukitembea wagongwa na magari vile unavyokwenda polepole ndio takwa. Lakini Rasulullah kuonyesha takwa si hiyo. Takwa ni kuweza kuishi vizuri katika maisha yako, kiasi hutamdhulumu mwingine, kiasi mwingine hatojenga chuki kwa mwingine, kiasi Mola wako atakuwa radhi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aieleza takwa akifungia akisema, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni ndugu kama mwataka mwaona dhiki biashara zenu kinyume cha kufilisishiana, basi kuweni ndugu, muwe mfanye jambo la ushirika, mufungue biashara kwa pamoja. Leo ukiwaangalia mfumo huu walionao ni makafiri, makampuni yote ni yao, na sisi Waislamu kila mmoja akilala akiamka asema yule hana, kukiwekwa kuna moja mwenzake asema inshallah baada ya mwaka ataifunga. Hii ndivyo tunavyoishi, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kina hatukufikia pale panapotakikana. Liman arada an yadhakkar, lazima tuwe na wakati mchana na usiku tuangalie mabadiliko yaliyoko katika miji yetu, tujiulize, mbona hawa wana mabadiliko sisi hatuna?
Mbona hawa wana maendeleo sisi hatuna? Mbona hawa wamefika pale sisi hatuna? Hili ndilo linalotakikana na Mwenyezi Mungu amelitaja, ndio faida ya kupatikana mchana na usiku. Liman arada ayadhakara, yule anayetaka kutambua, kukumbuka, kusoma, asome hiki kitabu cha ulimwengu, nacho ni kitabu cha usiku na mchana. Wako wapi Waislamu wanaosoma? Na hii ni aya ya Qur'an, wanaosoma ulimwengu. Ni wapi ambao mtu atakaa apate ibra katika maisha yake kwa kuliona lengine linalofanyika? Bali shetani anakuja kutuchezea, kutuambia haya ni yao. Ni yapi ambao ni yao? Na kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, kila kitu kiliyoko ardhini na mbinguni ni cha Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vya Allah ndio vyetu sisi, lakini tumeshindwa kusoma. Tumeshinda kusoma ulimwengu. Kinyume chake imebaki hatuna lengine ila ni kuchukiana sisi kwa sisi, kuharibiana kwa sababu hatutaki kusoma. La pili katika faida ya kujua usiku na mchana, au arada shukura. Huu usiku na mchana utufundishe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hufanyi kitu utashukuru nini? Ikiwa huna bidii utashukuru nini? Ikiwa hujui utashukuru nini? Ni lazima tubadilishe mifumo yetu, tukumbuke kwamba hakuna kitakuwa kizuri kwetu ila tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaowakubali ni wale wacha Mungu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anawakubalia matendo ya wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wakati tulionao tungeuona una fitna nyingi, tukaona tuna matatizo mengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu bora, akufundisha kwamba usiangalie matatizo, yabadilishe matatizo katika kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuonyesha sisi hali ngumu tutakaopambana nayo, basi pamoja na hali hizo tujue kwamba tuna faraja kubwa, tuikimbilie ile faraja na tusamehe ile hali ngumu. Iangalie hadithi hii uilete kwenye maisha yako. Yataqarabu zamanu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile time itakurubiana kiasi siku ione kama nusu siku. Wewe sasa hivi waona umepambazuka, baada ya muda mfupi tu wajiona swala ya Ijumaa tayari, hujakula hujapumzika vizuri alasiri, mpaka kila mmoja sema la, hizi haya masaa yenda mbio sana. Masaa ni yale yale, lakini baraka ya muda umepotea. Yataqarabu zaman, muda utakuja kukurubiana tuuone mdogo sana. Wayanqusul amal, na matendo ya watu, watu watakuja kuwa weak, wawe si watendaji. Wayulqa shuh, na waingize uchoyo, kila mmoja aona afadhali nipate mimi peke yangu. Na natija ya tabia hii, watu wakiishi kila mmoja apate yeye, mwisho wake wanakosa wote. Ndio kuna kile kisa cha watu watatu walipewa kazi ya kuchimba shimo, kisima. Katika kuchimba wako majangwani kule, mmoja akasema, sisi bwana, akipiga lile sururu lake cheche za moto zinatoka. Akasema bwana, sisi tumkuja kusaidia watu kuishi tu, tabu ngumu kazi. Akaambia kwa nini? Sema angalia tunavyokula ngumu, hatuna neema yoyote. Mwenzake akamwambia kwani neema ni nini? Neema ni mali. Wewe kama ulikuwa na mali ungekuja kuingia ndani ya shimo hili. Sasa Mwenyezi Mungu akamuonyesha kwamba mali sio neema tu. Neema za Mwenyezi Mungu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Allah hamwezi kuzifikia mwisho. Alilofanya yule bwana kupiga sururu lake lile, akapata jiwe la dhahabu. Akasema ndiyo, sasa niko kwenye neema. Basi kwa haraka zake alipotoka pale hakumwambia mtu, alitoka kwa siri. Lakini wale wenzake wakamshtukia, wakasema hangekimbia huyu ila amepata kitu. Mbio akafukuzwa. Walipomfikia njiani amebeba dhahabu ile. Sasa mbona wakimbia? Mimi nilikuwa naona mmechoka, mmepumzika, ndakuuza nije. Kwa hivyo twende tukauze pamoja. Wakafika mahali wamechoka, wakamtuma mdogo wao mwenye umri mdogo, we kijana, katununulie chakula.
Kuondoka yule kijana akasema, wale wazee nita kumi bila, nitauweka mkate sumu, wakija nikishuka tukiwaekea watakula, watakufa, dhahabu nitakwenda nayo peke yangu kuiuza. Hawa wazee na wasema yule kijana mdogo apate fungu kama sisi. Noa upanga bwana, akija kisha kutuletea chakula kate kitu, dhahabu itakuwa yetu wazee. Haya ndiyo maisha ya uchoyo watu wanavyoishi. Kijana akichanunua mkate ameuweka sumu, kufika nayo jamaa hawakumchelewesha, wamemkata kichwa ili wakauze peke yao. Wasema tule vizuri, sasa mafungu ni mawili. Wakishapiga wote. Haya ndiyo maisha ya waumini tunaoishi leo. Kila leo twadorora kwa sababu tumekubali kubeba uchoyo, uselfish katika nyoyo zetu, baada ya kufaidika twamalizika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema wayakthuru alharju, na vile vile itaongezeka tabia hii ya harju. Harju ni nini? Akaulizwa, ya Rasulullah, wamal harju, ni nini harju? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akajibu, harju ni kitu gani? Akasema alqatlu alqatlu, vifo vya watu kuuana vitakuwa vingi sana. Huyo amepigwa risasi, yule amemalizwa pale, yule ameokotwa kwenye mtaro, kwa sababu watu roho zao hazina ucha Mungu, roho zao njaa, wote kila mmoja amebeba uchoyo, aona akimmaliza mwenzake ndiye atasonga mbele. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alafu hali hii ilivyo ngumu, akasema maneno haya, lakini kwa wenye akili watafaidika. Mtafaidika vipi na hali ni hii ilivyo? Akasema alibadatu fil harji kahijratin ilayya, wale watu ambao watakuwa wakifanya ibada kwa nguvu wakati huu wa fitna kama hizi, hao watapata thawabu kama sahaba alohama kuja kunifuata mimi Madina. Ina maana kwamba kiasi tunavyoona fitna zimekuwa nyingi, kila ukijikaza kuwa mtu wa kheri, basi daraja yako enda kuwa sawasawa na Muadh bin Jabal na Abu Huraira na Abdullah bin Abbas, wenda kupata ajiri zile, kwa sababu hawa ndio walohama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe waingia katika kundi la kuhama Makka kwenda Madina, na hali uko Mwanza, kwa sababu ulitambua hizi ni fitna. Silo lengo langu, lengo langu wa ajiltu ilaika rabbi litardha, mimi lengo langu ni kumridhisha Mwenyezi Mungu. Wacha fitna ziendelee, wacha upumbavu ujae katika miji. Mimi nina malengo, ni lazima nifike kwenye target yangu, ni score magoli yangu. Huu ndio umuhimu wa kuzijua siku na ndio umuhimu wa kujua mchana na usiku, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza haya ili tusibabaishwe na ulimwengu tulionao, ili tusifadhaike. Kinyume chake tuwe ni watu ambao tutazidi kuwa wazuri. Ndugu zangu Waislamu, basi hivi ndivyo inavyokuja Ramadhani. Na hii Ramadhani, jaribu mwaka huu usifunge kama ulivyofunga mwaka uliopita. Kama zamani ulikuwa ukifunga Ramadhani, lengo lako wewe ni kuwa kila katika unapofunga ni kuangusha mzigo au kutekeleza faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka huu usifunge Ramadhani kwa kuwa ni wajibu wako, lazima funga, lakini funga kama alivyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wahtisaba, ifunge kwa ajili ya kujenga imani yako, miezi 11 ionekane mabadiliko kwako. Usifunge kwamba ni lazima tufunge, hakuna budi. La, funga Ramadhani kwa kuweka nia kwamba lengo la kufunga mwaka huu nataka kuijenga imani yangu, nataka nipate ajira kubwa. Utajiona kwamba umebadilika katika somo yako. Ni lazima tujue kwamba kila tunalolifanya tusijaribu kulifanya kwa mazoea, bali tulifanye na nia nyingine. Ulivyokuwa Ramadhani iliyopita unakimbilia kumi la mwanzo lile, watu wanakimbilia swala ya jamaa. Basi kumi hili usitie nia la kuwa upate jamaa, kwa sababu kama nia yako ni kuswali jamaa, utakuja raka ya mwisho, na ikifika mwezi 7 hatukuoni tena. Huu msikiti hufurika mwanzo, lakini mwisho watu hukimbia. Siku moja kule Malindi niliingia sehemu ya kutawadha Ramadhani, nikamkuta mzee maskini amesimama muda mrefu kwa foleni kubwa iliyoko katika kutawadha. Nikamhurumia, nikamwambia vijana, mpisheni mzee huyu. Yule mzee akanambia, ah, mwanangu ache shekhe, hawa ni siku 5 6 tu, sasa hivi watakwenda zao.
Watatuachia nafasi wenyewe hao. Sasa haya ni nini? Ni kwa sababu nia zetu tunavyoanza. Wewe wataka Ramadhani ya kwanza uonekane umepata jamaa, ukiipata raka ya mwisho baada ya siku 3 hata raka ya mwisho huipati tena, wabidi uinuke uswali zako nyingine peke yako, na baada ya wiki moja huko tena msikitini. Lakini weka nia mwaka huu kwamba mimi Ramadhani hii ni lazima nipate takbiratul ihram. Kwa sababu haya maisha huwa mazuri mtu akiangalia tu Excel kule kuwa afanye ubora zaidi. Ukijisemea nitafanya nusu, basi utafanya robo kwa umbile la mwanadamu. Ukiazimia nitafika 100, utapata 80. Je, ukisema mimi muhimu ni 50, ile sihaba ya Kiswahili, basi wewe ndio utakwenda na spidi ya 20 katika kumwabudu Mola wako. Ndugu yangu Muislamu, hebu jaribu katika mwezi huu unaokuja wa Ramadhani ubadilishe kila siku. Kama ilikuwa Ramadhani nyumba yako, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba watoto wako na mkeo watakula vizuri, wajaza stoki ya chakula. Hebu mwaka huu usijaze stoki ya chakula, shibisha mwili, ushibishe na moyo wako. Jaribu kuweka mbinu ambayo yatakuwa mafundisho ya Allah yako ndani ya nyumba yako, namna watoto wako watakavyobadilika, namna utakavyokuwa na time ya kuwazungumzia mkeo na watoto wako kuhusu dini yako, namna utakavyoweka vyombo ambavyo vitawasaidia wakariri kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, ili siku ile Bwana akifunguliwa pingu awe hawezi tena kupambana nao. Ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tukitoa sadaka kwa wingi katika kila Ramadhani kwa ajili ya tukifikiria kuwasaidia wasioweza. Lakini Ramadhani hii usiwe kutoa sadaka kwako ni kwa ajili ya kumsaidia asiyeweza. Amini, ukitoa sadaka wajipunguzia mzigo wa hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajiondoshea, wajifutia madhambi. Sadaka ni kinga na kila hasad na chuki na balaa ziliyokufuata. Moja katika nia yako iwe ni hiyo, ni kwamba ile sadaka wajisaidia wewe zaidi kuliko kumsaidia yule mwingine. Ndugu yangu Muislamu, kama ulikuwa ukisoma sana Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, ukihitimisha mara 5, safari hii ongeze na mara moja iwe ni kuijua maana yake. Ongeza mara moja ni kuhifadhi angalau hata kama ni aya 10 katika Qur'an. Badilika, kwa sababu maisha yabadilika, na usipobadilika utakuwa ni maji machafu yenye kutoa harufu. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubadilishe na atupe mioyo ya kubadilika na kuyapenda kila ya kheri yawe ndani ya nyuso zetu, yawe mbele ya nyuso zetu. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma uliotangulia walikuwa kabla ya Ramadhani haijaingia, basi kitu kikubwa wanachokifanya wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kuifunga Ramadhani hii vizuri, ifunge kama ndiyo Ramadhani ya mwisho. Usiifanye tutafunga mwaka huu na mwakani tutafunga, kwa sababu mwanadamu hajijui baada ya Ramadhani hii utaifanya tena. Na hivi ndivyo alivyokuwa akifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila ibada ukiifanya ifanye ni ya mwisho. Waonaje ikiwa wasafiri, nasaha yako kwa watu wako ni kama nasaha ukiwa mjini? La, inabadilika, ile inakuwa ni nasaha yenye uzito, kwa sababu huna hakika kama utawahi kurudi ama hurudi. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa mawaidha, kaannaha mauidhatun muwaddi, mawaidha yake alikuwa ni kama ya mwisho kuaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akihiji awaambia, la'alli la alqakum ba'da yaumi hadha. Yuko kwenye haji ya Rasulullah, asema nisikilizeni, huenda sikutane na nyinyi tena baada ya siku hii yenu. Rasulullah amwambia sahaba, idha qumta fi salatika fasalli salata muwaddi, ukisimama kuswali swali kama ndio waiaga ni swala ya mwisho, na kila kitu mwisho huwa kizuri. Khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka an tarda an khulafai rasuli al-arba'a wa an sa'iri ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka fil alkhairat wa tarka almunkarat wa hubb almasakin, wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidhna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salam.